Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ni kweli leo kwenye around saa 1:05 hapo katika jengo la BOT barabara ya Nyerere Nyamagana, wafanyakazi ambao walikuwa zamu shift usiku mpaka asubuhi wakiwepo na walinzi waliona kama kuna dalili ya, walisikia kwanza alarm kuonyesha kwamba kuna hatari pale. Lakini sasa yule mfanyakazi wa BOT ambaye alikuwa shift kwenye mitambo alipotoka ndipo akaona kuna harufu na kama dalili ya moshi unatoka kwenye chumba namba 75 ghorofa ya 3 ya jengo hilo, ambayo ni jirani na chumba hicho namba 75. Kwa hiyo baada ya kuona hiyo akawataarifu wenzake na walinzi wengine walikuwa pale, polisi walikuwepo pale na wafanyakazi wenzao ndio wakaenda pale, ndio wakaona kwamba kuna hali ya moshi katika chumba hicho. Ndipo walipojaribu kuvunja na kuchukua zile fire extinguisher kuangalia kama kuna moto, ndipo wakakuta kuna moshi ambao ulikuwa unatoka mule ndani. Akatoa taarifa kituo cha polisi na fire nao walikuwa wamesogea pale, lakini watu walipofika pale wakakuta tayari wameshaanza kuweza kushughulika na ile tatizo, ambalo katika kuangalia ikaonekana kwamba ni moshi ulikuwa unatoka kwenye air condition, hii split unit pale ndani ndio ilikuwa imepata tatizo short, kwa hiyo ndio ilikuwa inatoa moshi pale ambao ulikuwa umekuja na ule waya, lakini unaweza control na hali ikawa nzuri, ila ulitoa moshi, ila ilikuwa haijatoa flame kwa maana ya moto hapana, ila ingeendelea pengine ingeweza kutoa moto au nini. Kwa hiyo kulikuwa na tatizo la AC ambayo ilikuwa imekorofisha, ndio ikawa inatoa ule moshi, na ndio ikabidi waweze kwenda kushughulikia. Kwa hiyo pale hakuna kifaa chochote ama mali nyingine yote ambayo ilikuwa imeharibika ama madhara kwa mtu yoyote, ni ile split unit AC ndio ilipata madhara basi.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita, lakini John ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.